Huyu dogo anaitwa Daniel, na hii leo mara ghafla anakamatwa na wajeda, wanampiga kinoma huyu bwana mdogo Daniel. Na huyu dada anaitwa Els, na Els ndio mke wake na Daniel, lakini Els ni wakishua kinoma na anamdharau mmewe, na hii leo kamkodia wajeda wanampiga kinoma mmewe Daniel. Lakini baadaye huyu dada anakuja kujuta, kuna vitu vinamkuta, anammisi kinoma Daniel, na Daniel siku hizi yuko na huyu dada anaitwa Nancy, wanafurahia kinoma. Oya, mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? Hii inaitwa Ostaz Recap na mimi naitwa Roboti. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kupata video mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, pana huyu dada anapambwa kwa ajili ya harusi. Huyu dada anaitwa Els. Basi huku upande wa pili pana huyu bwana mdogo anapambwa, jina lake anaitwa Daniel. Daniel mara ghafla anapigiwa simu, anaambiwa ndugu zake na Daniel hawatakiwi kabisa kuhudhuria kwenye hii harusi. Dogo anashangaa, lakini mara ghafla mke wake Els anasema mimi ndio nimewakataza wasije kwenye hii harusi kwa sababu ni maskini. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Els pamoja na Daniel wameoana, lakini huyu dada Els anamdharau kinoma Daniel kwa sababu Daniel ni maskini na huyu dada ni wakishua kinoma. Hii leo Els ametoka kazini, Daniel anamkaribisha nyumbani, lakini Els anamdharau, anamuita Daniel ni mtu asiye na kasi akiwa na rafiki yake, lakini Daniel anaumia kinoma. Basi majira ya usiku yakifika, huyu dada Els akiwa chumbani, Daniel anamuongelesha Els, lakini Els anadharau kinoma, hamjibu Daniel. Basi siku ambayo inafuata, huyu dada Els anafunga safari, anakuja kwa wazazi wake. Huyu dada Els ni wakishua kinoma, hapa kwao wazazi wake wana pesa kinoma, na huyu mama ni mama yake na Els, jina lake anaitwa Mrs. William, na huyu baba yake na Els anaitwa Mr. William. Huyu baba Mr. William amenyoka kinoma, lakini huyu mama pamoja na mtoto wake Els wanadharau kinoma. Oya, sio poa. Hii leo wanamdharau huyu dada wa kazi. Basi baadaye Els baada ya kutoka kwa mama anarudi nyumbani kwa mmewe Daniel. Daniel anamuongelesha mkewe, lakini mkewe hataki shobo, anamdharau kinoma kwa sababu Daniel ni maskini. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hii leo Els anamleta huyu dada ni rafiki yake. Daniel anamuona huyu dada, wanasalimiana, na baadaye Daniel anaondoka, lakini mke wake na Daniel anamdharau kinoma na anamwambia huyu dada, Daniel ni maskini na Daniel hawezi kutumia pesa zangu, labda atafute pesa zake. Yani Daniel atafute kazi ya kufanya. Yani Els anamwambia Daniel atafute pesa zake mwenyewe, anamdharau kinoma hapa ndani. Basi leo bwana mdogo Daniel yupo mtani na yupo kinyonge kinoma. Basi huku ni upande wa pili, ni kwa mama yake na Els. Mama yake na Els anamwambia mmewe, mme wangu yule kijana Daniel ni maskini, mimi sitaki kumuona Daniel anatumia pesa za mtoto wetu. Lakini Mr. Williams amenyoka kinoma, huyu mzee anashangaa kinoma. Na huku upande wa pili ni kwa bibi Els, anatoka akiwa na rafiki yake na anashangaa hapa nje gari haipo, kumbe Daniel ametoka nayo. Na baadaye Daniel anarudi, Els anamkaripia mmewe Daniel, anamwambia hataki kumuona Daniel anagusa gari yake hapa ndani, yani Daniel atafute pesa zake mwenyewe. Da, Daniel anadharaulika kinoma. Basi ikabidi asame hapa ndani akiwa na mwanae, anapata pombe kutoa mawazo, na anamwomba huyu mwanae amtafutie kazi, manake hapa ndani anadharaulika kinoma. Basi baadaye amekaa ile kinyonge sio poa, na huyu mkewe Els anaendelea kumdharau kinoma. Daniel ana njaa kinoma, lakini Els hajali, anamwambia Daniel atafute vitu vyake mwenyewe hapa ndani. Na Daniel anakuja jikoni apike, lakini Els anamzuia atafute vitu vyake mwenyewe na ndio avipike. Basi Daniel akiwa amelala na njaa, usiku anaamka, anamwangalia huyu dada Els amelala, anaingia jikoni kwa kujificha ili mke wake asimuone na anajipikia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hii leo Daniel amekuja hii sehemu, Anakutana na huyu dada. Huyu dada anaitwa Nancy. Nancy wamesoma wote pamoja na Daniel, na hawa wawili walikuwa ni marafiki kinoma. Basi wakakumbukana, wakabadilishana namba. Basi huko nyumbani ni kwa dada Els akiwa na rafiki yake anaendelea kumdharau huyu bwana mdogo Daniel. Baadaye majira ya usiku, huyu bwana mdogo Daniel basi anampigia simu Nancy na wanapiga stori. Mara ghafla mke wake Elsie anakuja, anamwambia Daniel, kwa hiyo Daniel unapiga stori na madem zako wengine kwenye nyumba yangu mimi eh? Basi siku ambayo inafuata Daniel anakutana na Nancy, na Nancy anamwambia Daniel alikuwa anampenda kinoma, lakini Daniel anasema siku hizi tayari ameshaoa. Basi wakaendelea kuwa karibu kawaida na ikabidi waagane. Daniel anarudi nyumbani, mke wake Elsie anamuuliza Daniel alikuwa wapi. Basi Daniel akasema nilikuwa kwa rafiki yangu, embu nipishe ngazi nipandishe juu. Mara ghafla huyu dada Elsie anakasirika, anampigia simu mama yake, anamwambia Daniel amenipiga hapa ndani. Na mama yake na Elsie anakuja na Wajeda, na hawa Wajeda kikosi maalum wanamnasa Daniel, wanamkanda kinoma. Kumbe Daniel hana kosa. Huyu dada Els anamdharau kinoma. Sasa hapa nyumbani kwa Mr. Williams anaumwa na amepata hizi taarifa, mkewe alimkodia Wajeda yule kijana Daniel. Huyu mzee hajapenda hii tabia, na baadaye Daniel ameachiwa. Daniel amekandwa kinoma mzee. Basi Daniel yuko na rafiki yake anamueleza, na Daniel anaumia kinoma kile ambacho anakipitia kwa mke wake Els kwenye ndoa yake pale nyumbani. Basi bwana mdogo Daniel kwa sababu anadharaulika, ikabidi amwambie rafiki yake anaomba ahamie kwake kwa muda. Basi huyu dada Elsie yuko hapa nyumbani, na hapa nyumbani Daniel hayupo. Tangu Daniel hayupo hapa ndani pamekuwa pachafu kinoma. Daniel ndio alikuwa akifanya usafi hapa ndani na sasa hivi hayupo. Rafiki yake na Elsie anashangaa jinsi ambavyo hapa ndani pamekuwa ni pachafu tangu Daniel hayupo. Basi huku upande wa pili huyu bwana mdogo Daniel anakutana na huyu rafiki yake ambaye wamesoma wote. Huyu dada anaitwa Nancy. Daniel anamuomba Nancy, anaomba wakae wote. Basi kweli Nancy anakubali. Nancy pamoja na Daniel wanaanza kuishi pamoja. Basi siku ambayo inafuata Daniel anafunga safari, anakuja kwa Els, anabeba vitu vyake ili tayari kabisa kuhamia kwa Nancy. Lakini huyu dada Elsie anamfokea kinoma Daniel, anampigia makelele na Daniel anabeba vitu vyake anaondoka. Basi Nancy pamoja na Daniel wanaishi pamoja na wanafurahia kinoma, wanagonga mvinyo na maisha yanaendelea kusonga mbele. Na huku upande wa pili kwa Elsie, jeuri yake inamponza, sasa hivi analala peke yake, lakini hana namna. Na upande wa pili kwa Daniel pamoja na rafiki yake Nancy wanaenjoy mziki, wanafurahia kinoma, wanaburudika hapa ndani. Sasa huku upande wa pili kwa bibi Els, leo akiwa kwenye gari, mara ghafla anapewa taarifa baba yake mzazi amepoteza maisha. Da, ilikuwa ni huzuni kinoma kwa huyu dada Els. Elsie anakuja hapa msibani kwa baba yake ameshapoteza maisha na Elsie anaumia kinoma. Basi Daniel naye pia akaja msibani kumpa pole Els, na baadaye Daniel anarejea kwa Nancy. Elsie amekaa hapa mjengoni, yuko peke yake na ana huzuni kinoma, baba yake ameshapoteza maisha na hapa ndani hakuna mtu wa kumfariji Elsie. Elsie anaumia kinoma, yuko peke yake, yupo mpweke kinoma, anaumia, analia, anamisi kinoma Daniel, lakini kila akimkumbuka ndo alishamtendea vibaya, hii leo anajuta. Basi hii leo Daniel alikuja kubeba nguo zake nyingine kwa bibi Els. Elsie anamwomba msamaha Daniel, anambembeleza Daniel abaki, lakini Daniel anagoma, anaondoka. Basi rafiki yake na Elsie anakuja kumfariji Els, na Elsie anaumia kinoma, anadai ya kwamba amemmisi Daniel. Basi rafiki yake na Elsie ikabidi amfundishe Elsie kupika, manake Elsie alikuwa hajui kupika, na sasa hivi Elsie anapika msee. Lakini akiwa hapa mjengoni anakaa kinyonge kinoma. Huyu dada Els anamisi kinoma huyu bwana mdogo Daniel. Hii leo Daniel anapita, anamwona Els amekaa kinyonge kinoma. Daniel anamuonea huruma Els. Daniel anafunga safari, anakuja kwa Nancy, anamshukuru kwa kumpokea hapa ndani, na sasa hivi Daniel anarudi kwa mpenzi wake Elsie. Basi kweli Daniel anamwaga Nancy, anaondoka. Na huku upande wa pili kwa Elsie anakuja kwa mama, anamweleza ukweli, anampenda Daniel na sasa hivi Elsie anahitaji kuwa na Daniel. Elsie analia kwa mama, anampenda kinoma Daniel, anahitaji kurudiana naye. Basi Daniel anakuja kwa rafiki yake, anamueleza sasa hivi anarejeana na huyu dada Elsie. Basi kweli Daniel anarejea kwa mpenzi wake Elsie, na Elsie anamuomba msamaha Daniel kwa jinsi ambavyo hapo nyuma alikuwa akimtendea vibaya. Elsie anamuomba msamaha Daniel na anajutia kinoma. Elsie anaumia kwa jinsi ambavyo alikuwa akimtendea vibaya Daniel. Basi baadaye Daniel anamsamehe Elsie na hawa wawili wanakuwa pamoja, wanakumbatiana, wanafurahia kinoma. Elsie pamoja na Daniel kila kitu wanafanya pamoja. Huyu dada Elsie sasa hivi amebadilika, amekuwa ni mtu poa kinoma, wanalala pamoja, wanafurahia, na hata kwenda kazini wanasindikizana, wanaenda pamoja. Hao wawili wanaburudika kinoma. Basi huko upande wa pili kwa huyu dada Nancy, Nancy pamoja na rafiki yake na Daniel wanakutana hapa baa na hao wawili wanapendana. Na huku upande wa pili kwa Elsie pamoja na Daniel wanaitwa na huyu mwanasheria, na baba aliandika uhosia kama Elsie angebadilika na kuwa na tabia nzuri na kumpenda Daniel na wakaishi kwa furaha, na ndio angepata nafasi ya kurithi mali za baba. Basi kweli Elsie hii leo anarithi mali za baba na huyu mwanasheria anamkabidhi. Basi mama yake na Elsie anampenda Daniel na kumpenda mwanaye Elsie. Na basi siku ambayo inafuata Elsie pamoja na Daniel wanaandaa pati na kukaribisha marafiki hao wawili. Kati ya Daniel pamoja na Elsie mapenzi yao yana furaha kinoma. Sasa hivi wanafurahia kinoma, hawana tofauti tena. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Ostaz Recap. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na tukutane ndani ya next recap siku ya kesho. Bye bye. I'm out here.